Wananchi wanazungumzia kwa sababu mwanahabari ni watchdog wa mwananchi na pia ndiye anayepaaza sauti. Kwa hivyo ikiwa tuko pale kupaaza sauti zao, hatufai kunyanyaswa, ila kupewa nafasi, na katiba imetupatia nafasi hiyo, article 30, 33, 34, 35 imetupatia hiyo nafasi. Kwa hivyo uhuru wa wanahabari lazima uwe pale pale, tupae fursa, na kwa wanahabari wenzangu tuwe makini pia tukiwa tunaenda kukava zile stories za maandamano, hasa kuhakikisha kwamba uko upande wa polisi, usiandamane na wale ambao wanaandamana, kwa sababu wakati mwingine sio wote wanaoandamana, wengine wanafanya mabaya. Kwa hivyo ukiona tu kuna purukushani, hakikisha unakuwa upande wa polisi. Binafsi nishai kujipata nikiwa katika heka heka na kunywa tear gas. Kwa hivyo nilipata funzo kwamba kila mara nikiwa kwenye maandamano ninakaa upande ambao najua wazi ile tear gas ama risasi ikirushwa uwe hauko upande ule.
Pengine wito wako kwa serikali ni upi kama mwanahabari?
Sisi kama wanahabari leo tumetokelezea kwa sababu kila siku twakandamizwa, kila siku twatetea haki za watu. Nani atatutetea sisi? Hili ndio swala muhimu tunajiuliza hii leo. Pengine kila siku tukitetea mapolisi, tukitetea magavanas, nani atatutetea kama wanahabari? Nani ni wazazi wetu kama wanahabari? We are tired of being undermined. We are tired of being killed for no reasons. We want justice for journalists. Justice.
Asante.
Don't kill the messenger. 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 Don't kill the messenger.
Wanapanga kutumaliza baba.
Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza baba. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza baba. Wanapanga kutumaliza. Wanapanga kutumaliza.
Stop killing us! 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 Stop killing us!
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.